Moja kwa moja ni kwamba wafanyikazi wa kampuni ya saruji ya East African Portland wamepinga hatua ya Rais William Ruto ya kumteua Bruno Oguda Obodha kwa mkurugenzi mkuu wao mpya, wakitaja mkinzano wa maslahi na ukosefu wa uwezo wa kitaaluma. Wafanyikazi hao wanadai kuwa Obodha amekuwa akifanya biashara na kampuni hiyo ya Portland kupitia kampuni moja, na hiyo itahatarisha utoaji wa maamuzi katika kampuni hiyo. Wafanyikazi hao walioghadhabika leo asubuhi walifunga lango kuu la kuingia kwa kampuni hiyo kwa kutumia mashine nzito kumzuia Obodha aliyetarajiwa kufika katika kampuni hiyo. Huyu hapa Abdulaziz Hashim na kina cha taarifa hiyo.
Bruno Oguda Obodha hajakaribishwa katika kampuni ya saruji ya East Africa Portland. Lango kuu lilikuwa limefungwa baada ya wafanyikazi walioghadhabishwa kufunga barabara kwa kuegesha lori na mashine kumzuia mkurugenzi mkuu mpya aliyeteuliwa kuingia afisini mwake.
The appointment of Mr. Bruno Obodha as the Managing Director of East Africa Portland Cement PLC. We, the stakeholders of East Africa Portland Cement PLC, wish to express our deep concern regarding the recent appointment of Mr. Bruno Obodha.
Obodha aliteuliwa na rais, lakini wafanyikazi wanasema alichagua mtu asiyefaa kwa kazi hiyo.
Mr. Obodha is involving in a real estate firm that directly transacted with East African Portland Cement through land legalization, present as glaring conflict of interest.
This situation creates the potential for a compromised decision making and raises ethical concerns about the impartiality.
Wafanyikazi hao walihoji vigezo vilivyotumika kumteua Obodha licha ya kudaiwa kutofanya vyema kwenye usaili.
Will Mr. Bruno approve his own payment as the MD of East Africa Portland Cement, given that his company, Missile Real Estate, has directed dealing with EAPC?
Kulingana na matokeo ya usaili tarehe 22 Novemba mwaka 2022, Obodha alipata asilimia 64 huku Mohamed Osman Adan na Justa Mwangi wakipata asilimia 88 na 63 mtawalia.
His strategic vision and dedication have set the company on the right trajectory, winning the trust of employee, stakeholders and the public.
Wafanyikazi hao wamesema watalemaza shughuli katika kampuni hiyo hadi suala hilo litakaposhughulikiwa. Abdiaziz Hashim, Darubini.